Hakika rasilimali kubwa kwa ambaye aliyeridhika na huu ulimwengu katika kila muda ni kuhakikika kwake kule kuabudu. Anamwabudu nani? Ibada, utakapoingia katika kutekeleza yale maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kufahamu lengo la kuwepo kwako hapa, basi utakuwa umejisalimisha katika amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na swala la kuabudu, fa'ala dhalika fatara Allahu an-nas, swala la ibada ndilo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaombia watu. Wabidhalika amarahum, na swala la ibada ndilo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaamrisha. Waliajli dhalika ba'atha Allahu almursalina fi kulli ummatin wajadat ala wajhi albasita. Na juu ya hilo ndiyo sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kupeleka mitume katika kila umma uliopo katika uso wa ardhi. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuelekeza ndani ya Qur'an baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Allah anasema bila shaka katika kila umma tumepeleka mtume. Hapa Allah lengo kuu ni kutaka kuua hoja kwamba inawezekana sisi hatukusikia Uislamu, hatukusikia ujumbe wowote. Kwa hiyo Allah anapeleka mtume, lengo likiwa kuwakumbusha watu, kuwapa mwongozo katika maisha yao. Nini mwongozo huo? Ani'budullah, watu wamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watu wajisalimishe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sababu Allah anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini na watu, lengo la kuumbwa kwao ni kuniabudu mimi. Maana yake ni kujisalimisha katika amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ayuha almuslimun, Allah akaendelea kusema wajitanibu taghut, watu waepukane na kuabudu asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wamwepuke Ibilisi, wamwepuke shetani. Ndugu zanguni katika imani, bila shaka watu wengi wanamtafuta Mungu yuko wapi, na bila shaka wanamtafuta Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini tunamwabudu? Allah ndiye aliyetuumba, na Allah lengo kuu ni kumwabudu yeye, lakini lengo kuu ni kujisalimisha katika usalama wake. Ayuha almuslimun, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia anatupa maelekezo, anasema laqad arsalna nuhan ila qaumihi faqala ya qaumi ibudu Allah ma lakum min ilahi ghayruhu. Bila shaka Tulimtuma Nabii Nuh kwa watu wake. Faqal, maneno ya Nabii Nuhu akasema kuambia watu wake, ya qaumi ibudullah, enyi watu muabuduni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ma lakum min ilahi ghairuhu, hamna nyinyi Mwenyezi Mungu au Mungu mwingine, hakuna. Wale waungu wote feki hawana nafasi. Na yule Mungu feki ukimuuliza umeomba kitu gani, hakuna alichokiomba. Bila shaka inatosha wewe mwanadamu kujiangalia wewe mwenyewe namna Allah alivyokuumba, ikawa ni hoja ya kuwepo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana Allah akasema, wa fil ardi ayatun lilmuqinin wa fi anfusikum afala tubsirun. Ukikaa ukiangalia ardhi, ukiangalia ulimwengu namna ulivyo, namna mambo yanavyoendeshwa, ayatun lilmuqinin, ni ishara, ni dalili tosha kwa mwenye yakini kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo. Wa fi anfusikum afala tubsirun, na we mwenyewe pia ukijiangalia ni dalili tosha kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala yupo. Je, mnaonaje tungekuwa tunatembea na mitungi ya gesi kwa ajili ya kupumulia? Kila mmoja angekuwa na la kwake, ingekuwa mzigo mzito. Ndugu zanguni katika imani, nimependa kugusia haya ili watu wasijisahau na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu wengi leo wameacha kuangalia sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka nini. Kwa hiyo wengi ni tashabuhu, kazi yao ni kuigaiga, na hususan vijana wetu wa leo wanahitaji kuangaliwa sana katika uangalizi ambao unahitaji jicho la tatu, kwa sababu mwalimu wao ni mtandao, sio shekhe, sio ustadhi, sio mwalimu wa dini, bali mwalimu wao ni mtandao. Na kama mwalimu wao ni mtandao, sisi tunachukua jukumu gani juu ya kunusuru umma huu? Vijana hawa wanatoka kwenye migongo yetu, lakini wanachojisomea kwao wao si kuusoma Uislamu. Naweza nikasema 90% ya vijana wa Kiislamu hawausomi Uislamu, bali wanachokisoma wao ni mtandao unasemaje. Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwelekeza mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam pale aliposema katika Suratul Jathia, thumma ja'alnaka ala shari'ati min al-amri fattabi'ha wala tattabi' ahwa'a alladhina la ya'lamun. Bila shaka tumekuweka we Muhammad juu ya sheria ya amri zetu, basi ifuate hiyo amri, ifuate hiyo sheria. Wala tattabi ahwa alladhina la ya'lamun, na wala usifuate matashi ya wale ambao hawajui kitu. Haya ni maelekezo ya Allah yanaenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mimi na wewe nini tunatakiwa tufanye? Je, tufuate sheria za Allah au tufuate yale matashi ya wale ambao hawajui kitu chochote? Ndugu zanguni katika imani, wala yajuzu almuslim an yanzura ma biaidi alkuffar min mata'i dunya nadharata ijabiyya, haifai kwa Muislamu kuangalia yaliyoko kwa makafiri katika zile starehe za kidunia, mtazamo wa kistaajabu.
hata kama yatakuwa yanapendeza katika macho yetu na katika nafsi zetu. Ndugu zanguni katika imani, kitendo cha kuacha Qur'an, kitendo cha kuacha mfumo wa dini, tutazalisha watu ambao si wenye kumfuata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo nimegusia hapa, nukta yetu ni masala ya ushoga na usagaji. Ninapozungumzia ushoga leo, kuna watu wanaume wanaoana wanaume kwa wanaume. Leo kuna watu wanawake wanaoana wanawake kwa wanawake. Ndugu zanguni katika imani, haya ni maafa katika jamii, na haya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kuyazungumza ameyazungumzia ni katika uchafu. Leo sisi tuna sehemu ya madampo yetu tunaenda kumwaga uchafu, yale maji machafu ambayo tunayapeleka sehemu kwenda kuyamwaga, lengo lake ni kuondosha uchafu. Leo kwa nini umma huu unakaribisha uchafu na umma huu ukaona ule uchafu ni jambo la kawaida? Ndugu zanguni katika imani, tukiangalia tarehe ya haya tunayaona yameanza wakati wa Nabii Lut. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema walutan, na tulimpeleka Nabii Lut ili akawaambie watu wake pale aliposema idh qala liqaumihi, Luti anawaambia watu wake, ataatuna alfahisha, je, mnafanya jambo chafu? Angalia Allah Subhanahu wa Ta'ala kalizungumzia hili katika uchafu. Ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin, jambo ambalo halijafanywa na yoyote waliyekutangulieni katika walimwengu. Innakum lataatuna arrijala shahwa, hakika nyinyi mnawaendea wanaume kwa kuwa ndiyo mnaowatamani. Min duni nisai, kinyume na wanawake, badala ya kuwaendea wanawake. Bal antum qaumun musrifun, bali nyinyi ni watu wafujaji. Allah Subhanahu wa Ta'ala amelizungumzia jambo hili ni katika jambo chafu, lakini na pili, wale wanaolifanya lile jambo ni wafujaji. Leo ndio umma wetu umepita hivyo. Leo ndio watu wanaishi katika mazingira hayo. Maangamivu ya watu hawa yalikuwa ni makubwa kabisa. Wakati Allah Subhanahu wa Ta'ala alipowatuma wale malaika, walipita kwa Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam. Walipopita pale, pakawa na mjadala kati ya Nabii Ibrahim na wale malaika. Mjadala wao ulifika mahala wale malaika wanamwambia Nabii Ibrahim, sisi tutaenda kuangamiza huo mji. Wale walisema hivi kwa kunukuu maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, qalu inna muhliku ahli hadhihi alqarya inna ahlaha kanu zalimin, Walisema kumwambia Nabii Ibrahim, hakika sisi tutawaangamiza watu wa mji huu. Inna ahlaha kanu dhalimin, hakika watu hawa wa mji huu hawa ni madhalim. Nabii Nuhu akasema inna fiha Lutwa, hakika katika mji huu huo mnaoenda kuuangamiza ndani yake yupo Nabii Lut. Qalu nahnu alam biman fiha, wakasema hakika sisi tunajua waliopo katika mji huo. Ndugu zanguni katika imani, adhabu ya hawa ya kuangamizwa kwao, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa amtarna alaihim matara, tuliwanyeshelezea mvua ya changarawe. Fandhuru kaifa kana aqibatul mujrimin, hembu angalieni, angalia kaifa kana aqibatul mujrimin, vipi ulikuwa mwisho wa watu waovu. Haya anayazungumza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jamii ya leo ambayo mwalimu wao ni mtandao, haya ni mambo ya kawaida. Kwa hiyo ni lazima tuchukue hatua kuwatahadharisha vijana wetu na vitendo vya ushoga. Tujue kabisa hayo ni katika matendo ambayo hayafai. Na imepokelewa vile vile, anasema idha kathura liwat rafaa Allahu yadahu anil khalqi fala yubali fi ayi wadin halaku. Anasema pindi utakapokuwa umekithiri vitendo vya liwat, vya ushoga na kusagana, rafaa Allahu yadahu, Mwenyezi Mungu huondosha msaada wake, anil khalqi, kwa viumbe, fala yubali fi ayi wadin halaku, wala hatojali fi ayi wadin halaku, ni katika jangwa gani wataangamia watu hao. Subhanallah. Ayuha almuslimun, haya matendo machafu yanahitaji kukemewa na kila mmoja achukue hatua juu ya haya ili tuweze kufanikiwa na zao letu tunalolizaa katika jamii hii ya leo. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe katika kufuata amri zake. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe ithibati katika imani zetu inshallah. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqulu wa huwa asdaqul qailina jalla jalaluhu wa idha quri'a al-Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qailin alim fa idha qara'ta al-Qur'an fasta'idhu billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Barakallahu lana wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ana wa iyyakum bima fihi min al ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi al-fa'ilil mukhtar, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin safwatil abrar, wa ashhadu an la ilaha illa Allahul wahidul ahad, wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan rasulullahi sayyidus sanad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'in. Usikum ibadallahi wa nafsi bitaqwallahi, amma ba'd, faqad faza almuttaqun. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma arda an Abi Bakr as-Siddiq at-Taqi wa Umar al-Faruq an-Naqi wa Uthman dhi an-Nurayn az-Zaki wa Ali al-Wafi ar-Radi. وارض اللهم عن السبطين الجليلين شهيدين الإمام أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب دعوات يا رب العالمين. اللهم أيد الإسلام والمسلمين وأعلي بفضلك كلمة الحق والدين. اللهم جئناك تائبين وفي عفوك راغبين، فعملنا بإحسانك وتولنا بنصرك وولي أمورنا خيارنا ولا تولي أمورنا شرارنا. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وآمنا في أوطاننا ولا تفتنا وارفع مقتك وغضبك عنا ولا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا، واقض هوائجنا وهوائج جميع السائلين من المسلمين، واختم لنا بخاتمة السعادة أجمعين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. أسأل الله الكريم رب العرش العظيم أن يغفر لي ولكم ولسائر المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطكم ولذكر الله.